Hivi ulipoingia katika Uislamu ulitamka shahada? Uliingiaje kwenye Uislamu?
Umejua niliingia na
Ulipitia mlango wa mbele ama wa nyuma?
kupitia mlango wa mbele.
Uliingiaje katika Uislamu?
Nilikuwa umejua sasa wale wakubwa wangu nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa Waislamu, walikuwa Maoria. So wao ndio walini introduce, nilikuwa naendanga na wao. Sasa ilikuwa ndio niko kwa ile process, hata walikuwa na washanibukia niende ifike mahali penye inafaa niende madrasa, na walikuwa wamenibukia
Kwanza ulisilimishwa.
kusema hiyo mambo na dua hizo, sikuwa nimefika hiyo kiwango bado.
Sasa mi naona hivi, wewe bado hujakuwa Muislamu. Wewe
Mimi ni Mkristo.
Wewe ulikuwa Mkristo
So damu yangu ilikuwa ngumu, damu yangu ilikuwa mzito sana because wakati niliona pale ile yani kubehave, yani venye watu wana behave kuingia pale kufanya hiyo mambo ya kunawa, kufanya nini, kuosha.
na wewe hupendi kunawa.
So nilikuwa nashindwa kwa nini lazima tuende hiyo process yote kama ni kuabudu Mungu. Si mimi niingie tu church, msikiti na niabudu Mungu na nitoke niende. Alafu ya pili.
Sawa. So unaona umeanza kuongea ukweli sasa.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel popote pale mlipo. Kwanza karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Dawa Mitaani. Mimi kama hunijui, jina langu najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na huwa tunasema baada ya kazi tunaanza kazi. Tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali, hasa wale wasiokuwa Waislamu. Na hii ni kawaida yetu. Tunapokuwa kwenye viwanja kama hivi, tunakuwa na vitabu vya imani mbalimbali na tunakuwa na vitu vingi tu ambavyo vitakufundisha wewe kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba tuwaite watu katika njia ya Mola wetu, basi nasi tukatii hiyo amri. Ndio maana tuko hapa barabarani tukiwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, nayo si nyingine bali ni njia ya Uislamu, yaani dini ya Uislamu. Kwa hivyo hapa tunaruhusu maswali, huwa tunahojiana, maana katika mjadala lazima utaulizwa nawe uulize. Kwa hivyo ikiwa ni mara yako ya kwanza, mpendwa mtazamaji, kufika katika channel hii, huwa tunafanya vipindi vifupi vifupi na vingine vinachukua muda kidogo, na leo kwa kuwa pia hatuna muda mrefu tu, kwa ufupi tutakuwa tunasemezana na wasiokuwa Waislamu. Karibuni sana, karibuni sana dada, karibu sana. Karibuni, mnaweza kupumzika hapo, msubirie kwanza nisalimie watazamaji pale. Leo umekuja na mkeo?
Leo nimekaa na mke wangu huyu hapa.
Mashaallah, karibu sana. Mkisilimu nyote wawili itapendeza sana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza huja subscribe, kumbuka kubofya alama ile ya subscribe na ile ya kengele vile vile, utakuwa unapata taarifa mbalimbali tunapokuwa tunapandisha video mpya. Kwa hivyo kwa kuwa tayari tushapata wageni na wamekaribia mezani, ni kuwafanyia tu ikram sasa. Maana mgeni akishafika kwako unamtafutia chai ama uji au maji na chakula kama hajapata lunch, si ndio? Kwa hivyo sisi hapa tunakula neno. Maana maandiko Yesu anasema kwenye Biblia yenu, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo tunakula maneno, lakini pia cha mwili kikipita hivyo hivyo. Karibuni sana. Naomba uchukue kipaza sauti, salimia watazamaji, jitambulishe na umtambulishe na uliyekuja naye.
Asante sana ndugu yangu Kuria. Mi kwa majina ya kawaida ni Dan ama in full mnaweza niita Daniel. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu sio rahisi. Kuna wengine wametamani sana kuona jioni ya leo lakini hawajafanikiwa kuona jioni ya leo. So mimi nashukuru Mungu kuona jioni ya leo hapa hivi niko na mgeni.
Acha mwenyewe ajitambulishe.
Ai, asante sana kwa majina, naitwa Julie. Ya, nimetembea na Dan. Nashukuru Mungu kwa huu mbali amenitoa. Asante.
Naam, shukran na karibuni sana. Leo sijui bado mnaendelea, naweza nikaongea naye, si ndio?
Unaweza ongea naye.
Okay, nilikuwa sijamsikiliza vizuri, sauti yake iko chini kidogo. Umesema naitwa nani dada?
Naitwa Julie.
Julie.
Yes, naitwa Julie.
Okay. Sasa we ni mtu wa dini gani?
Mi ni Mkristo.
Asante sana. Huyu ndo mmeo au ndo mchumba?
Mme wangu.
Mume. Vizuri. Kijana, hongera kwa sababu kuna vijana hapa wanazunguka zunguka hapa, ukimuuliza kuhusu mke hata hana mke, hana hata mpango wa maisha wa kuoa. Kama Mungu amekujalia umepata mke, umepata kitu kizuri. Na Mungu awadumishe mkisilimu hivi wawili. Watoto hakuna haja ya kusilimisha.
Silimu aje? Acha kuweka kitu ya kusilimu.
Muwe Waislamu.
Hamna. Ndugu yangu Kuria, mimi nakutambua. Nakutambua ukianza kusema mbona mkisilimu hivi. Tumesilimu, mimi sijasilimu. Mimi
Si ndo anasema mkiwa Waislamu sasa mkiingia.
aje sasa inakuja aje? Kwani walisemanga mtu akitembea na mtu wake ikuwe lazima asilimu ama? Kuria.
Yaani maana yake unaona vile huwa unakuja peke yako.
Kuria anapenda kunisumbua sumbua. Ai ai.
Yaani ingekuwa watu wanapewa chakula hapa ungekuwa unakula peke yako. Lakini vile umekuja na mkeo mngeshiba nyote wawili. Kwa hivyo mimi ninaombea tu kwa Mwenyezi Mungu mkubali kuwa Waislamu. Mnaweza pendeza sana. Sasa bila kupoteza muda, dada yetu huyu brother huwa tunakutana sana hapa na tunaulizana maswali. Sijui kama mmewahi kuona channel yetu au mazungumzo ambayo huwa tunayafanya hapa.
No, sijawahi yaona. Labda mkinipea link. Yeah, but sijaiona.
Sasa hapo ndo umefeili sasa. Umenifailisha hapo. Kama hujai kwenda kumuonyesha hata link afuatilie ajifunze.
Sasa nimemwambia unajua sasa huyu penye anakaa yaka hiyo kwa.
Okay.
Yaani zinatokea pamoja, yani anakaa kazini na mimi nakaa.
Sasa amkai pamoja. Sawa. Sasa hapa dada huwa tunasemezana kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu, na kama unavyoona hapa kwenye meza kuna vitu vingi tu vizuri vizuri ambavyo unaweza ukabeba na ukaenda kujisomea nyumbani. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui kitu chochote.
Ukisema hujui chochote ina maana hata Muislamu hujai muona na hujui ni nani.
Nawajua, sorry, nawajua, but sijui dini yao vile iko kindani, kiundani ndo namaanisha. Yes.
Asante sana. Ungependa kuuliza maswali
Juu ya wakati nitauliza next time, but for now mtanisamehe.
ama ungependa kuwa Muislamu?
Labda tukielewana na yeye, but si tukielewana na yeye.
Tuelewane mimi na wewe ama wewe na yeye?
Mimi na yeye.
Hapo tuelewana mimi na wewe sababu mimi nitakusilimisha sio yeye.
Hapana. Tunaelewana mimi na yeye kwa sababu sisi ni nyumba, sisi ni mtu mmoja. Sasa mimi nikielewana na wewe ni wajoin, alafu nifike kwa nyumba yeye akatae, itakuwaje?
Sasa hii huyu itabidi tumtengeneze. Wewe simuelewane saa hizi tu. Alafu
Kuria si unajua obvious. Kuria mimi namtambua na mimi Kuria mimi namtambua sana. Unaona venye ashaeka mizizi hapo hivyo, amesha stick kwa hiyo kitu. Sasa ni kitu ana insist sana. Unaona? Anataka iwe na mimi bado siwezi kubali. So unajua uamuzi haikuji tu hivi haraka haraka bro. Unaona? So lazima tupeane time kiasi hivyo, tukae chini hivyo tufikirie tuone ni nini. Alafu pia Kuria pia tusaidie kwa mambo, atusaidie na mambo zake sana kwa Uislamu, atuambie maana ya Uislamu, atuambie mambo ya Uislamu sana, at least tujue hii hapa iko sawa, hapa hivi ibada haikubalika. At least mtu akae chini atoe uamuzi baadaye. Sasa itakuwaje Kuria? Na unajua nikikujanga peke yangu Kuria ajeni yako hiyo nini? Leo nimeshangaa sana by the way.
Aje.
Ai, leo una insist bana. Yaani inakuwa ni lazima, lazima, lazima. Mimi nikujanga hapa hivyo.
Naona hata brother Sam ameshafika.
Sawa, nashukuru sana juu nishamuona ndugu yangu Sam. Na pia labda hakuwa amesalimia wananchi bado. Pia naweza chukua hii time kidogo nimpe kipaza sauti aweze kusalimia.
Naye pia asalimie.
Naam, shukran. Kwa majina ni Brother Sam Samuel Simiyu. TikTok pale Brother Sam, tafadhali muendelee kunifollow. Naona mnafanya kazi nzuri. Naam, nashukuru ndugu Ramadhani kwa kuja.
Na nadhani umefanya vizuri kuja, na ningependa kukuomba tu kwamba ukija, lengo pia lisiwe tu ni kusilimisha, lengo likuwe ni kwamba kuelimisha pia na kuhojiana. Na nakuomba pia siku nyingine wakati unakuja unatuomba, na pia sisi tunaweza kutoa mada ili mambo yaweze kwenda sawa, isiwe tu unatoa mada kwa upande wako peke yake. Nakuomba lakini kwa sababu wewe ndio host hapa, sina uwezo mimi. Asante.
Naam, shukrani kwa maoni yako, na huwa tunaruhusu watu kusema hapa, yani kila mtu yuko free, kile unachokijua unashare na wenzako, na ndio maana na mimi nakuja kushare kile kidogo unachokijua. Kwa hivyo na wewe kama una jambo ambalo unaona ukilisema litakuwa na faida kwetu sisi, pia unaruhusiwa kulisema. Naona brother mwingine amefika pale, karibu sana, njoo ukae, njoo ukae. Ukae chini ama kuketi. Unajua Kiswahili kinatofautiana inalingana umetokea sehemu gani, au sio? Wengine wanasema kuja, wengine njoo, wengine wanasema ndoo, wengine njoo. Sasa huwezi, unashindwa ni gani ndoo gani. Wasalimie watazamaji.
Habari zenyu ndugu zangu.
Hawa ni wasikilizaji, watazamaji wako pale.
Habari zenyu mandugu zangu.
Asalimia wale wengine ambao wako hapa.
Oh, habari zenyu ndugu zangu.
Ya, sasa siongee hapa.
Habari zenyu ndugu zangu.
Yeah.
Hata mimi niko salama.
Jina.
Jina ni Vincent. Mimi ni mkaaji wa Kayole. Although kama siku kama hizi nikiwa sina mahali pa kuenda, nakujaga kumalizia time hii area. So napenda sana neno la Mungu, ndio maana nikiona mkusanyiko kama huu pia wanga nasongea nijifunze mawili matatu. Huenda naweza kuja hapa nipate maybe mahali niko sio pazuri, huenda niko wrong, ama mahali nyinyi mko pia iko wrong. Sasa natakanga kuangalia ni wapi naweza kuwa nikifeel ya kwamba mnaweza ni win, mkishindwa kuni win nabaki mahali niko.
Sasa labda kwa ufupi unaweza kutuambia hapa ulipo ni wapi na wewe mnafundishwa nini na jinsi gani unaweza ukatuvuta sisi tutoke huko tuliko tuje huko uliko.
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo na nimejaribu sana umejua sijapenda sana yani ile maisha nimekuwa nikiishi, sijakuwa mtu wa kukimbia tu na kwenda church na kufuata na kusema kwamba mimi nitafuata hii dhehebu because of maybe nahubiri neno la Mungu. Hapana, naangalia kwanza undani wa hiyo dhehebu, unafundishwa mafundisho ni aina gani. So mimi nimejaribu nikaingia mpaka Uislamu. Nimewahi jaribu nikaingia mpaka Uislamu, although sikukaa ndani sana. Na nilikuwa naenda hii Moscow iko pale wanitaka fedha. Kuna mosque hapo fedha, hapo nyuma ya Fedha Estate. So wakati huo nilikuwa nafanya kazi hapo, nilikuwa naendanga hapo. Lakini because nilikuwa natafuta mahali nitaingia. So nilikuwa na compare Ukristo mafundisho, naangalia pia Uislamu. Lakini nilipokuwa nikijaribu kwenda niende hiyo mafundisho ya madrasa nini nini, nikapata kuna confusion ikaingia. Because pale napata Biblia inaniambia Yesu Kristo alizaliwa na akakua na baadaye akakuja akakufa na akafufuka siku ya tatu. Lakini katika Uislamu wanasema kwamba Yesu Kristo, yes, alizaliwa lakini hakukufa. Alifanya kuchukuliwa na akaenda na atarudi. Sasa which is which? Unaona sasa? So nikifuata Ukristo inaniambia yeye ndiye atakuja kufanya nini? Kufufua. Nikifuata Uislamu unaniambia oh, ati atarudi na baadaye atakuja ishi kama mimi, afanye 1 2 3, atakuja sijui kupigana na shetani, yeye ndiye atamaliza hiyo mambo na shetani, alafu baadaye atakuja aoe, akishaoa atakuja pia akufe kama wengine, alafu baadaye Mungu mwenyewe atakuja kufufua. So nikaa confused. At the end of the day nikaona ni kama naweza kuwa nimeingia mahali penye patanipeleka njia panda.
Hebu mimi naomba nikae chini.
Nikatoroka, nikarudi, nikakimbia, nikarudi Ukristo.
Subiri kwanza. Ngoja mimi niketi. Naona una maneno. Eti ukoona uko confused.
Nikaona niko confused juu nikisoma kitabu cha New Testament kidogo inaniambia bayana kuja kwa Yesu Kristo na ile maisha yake atakaa na ile muda atamaliza katika dunia.
Na baadaye akishamaliza kazi yake atarudi zake, na akisharudi zake yeye ndiye atakuwa mfalme wa wafalme, atavishwa taji la kuwa ya kwamba viumbe vyote juu na hata duniani vitamuinamia, including even malaika. Whereby katika Uislamu wanafeel kwamba yani ni kama wanamdumisha wakisema kwamba malaika Gabriel anakaa kuwa ako na uzito because yeye ndiye alileta kitabu cha Qur'ani kwa Muhammad. Lakini sasa Biblia inatuambia kwamba yeye atavishwa taji na atakuwa mfalme wa wafalme, whereby viumbe vyote juu na duniani vitamuinamia. Sasa hapo unaona sasa confusion ilikuwa inaniingia. Naona kwamba
Sasa kabla hujaenda kuwa Muislamu, si ulikuwa Mkristo?
nilikuwa Mkristo, yes.
Hapo ulikuwa uko confused bado.
Nilikuwa Mkristo, lakini nilikuwa wale wako kwa wilderness, naweza ita kitu kama hiyo, whereby mimi nimezaliwa katika Ukristo lakini yani siendi, naishi katika maisha ya kidunia, yani siendi church, naishi tu. Na sasa although siku hizi naenda.
Siku hizi unaenda.
So although nilikuwa naishi maisha, nilikuwa naishi maisha ya nilikuwa napenda Mungu. So nilikuwa nashindwa kuelewa between kuingia kwa Ukristo ndani na Uislamu ni gani naweza kuwa niko safe. Nilikuwa natafuta the areas yenye nikiingia nitakuwa najua niko katika the right way. So nikajaribu Uislamu nikaendaenda, lakini nikaona ni kama confusion, nakuwa confused, ikabidi nijipull out tena nirudi katika maisha yangu ya wilderness. So baadaye ndio nikakuja sasa nikaamua mara moja nikasema kwamba no, mimi mwenyewe nikatafuta Biblia, kusoma soma Biblia kidogo kidogo, nikiangalia tena stori za Qur'ani, lakini nikapata kwamba Qur'ani inakaa kunichanganya, yani sielewi vizuri.
Sasa nikuulize katika Qur'ani, maana kuna watu ambao ukiwauliza ni nini wamejifunza kwenye Qur'ani, wakwambia Qur'ani si maneno ya Mungu, si Qur'ani kitabu cha mashetani, wanavyosema wao. Je, wewe kama uliwahi kuwa Muislamu na Qur'ani ukawa unaipitia pitia, kuna maneno ambayo uliyaona ndani yake mazuri?
Siwezi jaji Qur'ani yote kusema kwamba Qur'ani ni mbaya, because ndani ya Qur'ani kuna mafundisho yenye iko pale yenye nikicompare na Christianity napata wao wanakaa kuwa kabisa wanafuata kulingana na Mungu venye Mungu anataka wa because katika Christianity sisi tunaamini ya kwamba mtu ako na freedom ya kufanya chochote chenye anataka, whereby hapo ndio tunakuja kupotelea because tukiweka freedom ya kwamba mtu inafaa afanye chochote chenye anataka, ndio unapata dhambi zinakuwa mingi katika dunia. Na katika Uislamu unapata kwamba kuna venye wewe kwa nyumba yako unaweza weka sheria usema kwamba because wewe ndio kichwa, sema kwamba mimi nyumba yangu itakuwa inakaa hivi. Si ati utakuwa umeweka sheria za kugandamiza, lakini ni sheria tu ya kuweka kwamba watu waishi katika maisha ya sasa kuna Uislamu sioni kukuwa na shida yote katika mafundisho, lakini mahali tu Uislamu inakuja kufanya maybe mtu afili ya kwamba hapa naweza ni ile tu confusion ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini Uislamu nasema kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu bali ni mwana Mariamu. Hapo tu I think.
Sasa wacha nikuulize kitu. Wewe umetoka katika Uislamu ama Islam ukaingia katika dini inaitwa Christianity.
Yes.
Wakati kuingia katika Islam ni amri ya Mwenyezi Mungu, anasema tuwe Waislamu, yani tunyenyekee kwake. Na akasema hii dini ya Uislamu ni dini ambayo amechagua yeye mwenyewe. Akasema, msomaji, njoo tumsomee kidogo hapa. Naona brother Sam anapitia pitia Quran kidogo, labda uliacha mbali.
Qurani yangu niliacha mbali.
Haya, hebu msomee Qurani 3:19.
Naam.
3:19. Alafu ungekaa hapa, mimi nikae hapo ndio uweze kuona maandiko.
Naam.
Unajua ukiwa katikati unapata joto vizuri.
Ajisomee mwenyewe ama nisome?
Ni vizuri asome kama anajua.
Ni wapi hapo?
19 hii.
Oh, 19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na waliopewa kitabu Mayahudi na
Naam. Manasara.
Manasara hawakuihitalifiana na
Ila.
hila baada ya Kuajia elimu walihitalifiana kwa sababu ya uasidi uliokuwa baina yao.
Kwa hivyo hapo tumesikia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu.
wewe una andiko linalosema Ukristo ni dini ya Mungu.
Katika New Testament, no, Old Testament, because tunasema kwamba unajua Uislamu, Qur'an imeandikwa kuambatana sana, iliegemea katika Old Testament. Na
Mimi sitaki uniambie kuhusu Qurani, nauliza Biblia, maana wewe umeacha Uislamu ukarudi kwenye Ukristo, ukaacha dini ambayo Mungu amesema ni dini yake. Sasa mimi nakuuliza, hiyo ulioingia, kuna pahali labda ulisoma kabla ya kuingia ikakwambia ndo dini ya Mungu au ni dini?
Kulingana vile nasoma New Testament inaonyeshanga kwamba hiyo ndio dini ya Mungu.
Kwa andiko lipi?
Kuambatana na, wacha nirudi kwa New Old Testament, kuambatana na Isaya. Isaya akituonyesha hapo zamani Mungu alikuwa ananena na manabii, lakini baadaye Mungu alipotoka kwa manabii akakuja katika mwana sasa Yesu Kristo. Sasa injili ilianzia
Tusome wapi? Tusome wapi?
ukisoma Isaya 6 verse 9 inakuonyesha wakati Isaya alikuwa anatabiri kuja kwa Yesu Kristo.
69 ama 96?
9:6. Yes, 9:6.
Hiyo haiongee kuhusu Yesu, isipokuwa nyinyi ndio mnatafsiri hivyo. Hiyo haiongee kuhusu Yesu.
Mwana si inaongea.
Ndiyo, haiongee kuhusu Yesu kama mwana. Yule mwana pale alishazaliwa wakati wa Isaya na ilikuwa imetabiriwa kwamba wakati wa Ahazia kulikuwa na vita na walitaka ishara. Ukisoma katika 7:14 Isaya utaona mambo hayo. Sasa wewe, sijakuuliza kuhusu mwana, baba wala mama. Nimekuuliza hiyo dini iliyoingia, kuna pahali popote imeandikwa kwamba hiyo ndo dini ya Mungu kwenye maandiko?
Umejua katika maandiko ni same tu na venye naweza sema kwamba nyinyi mlizaliwa mkapata Uislamu ukiwa already unaendelea, na mlipofuatilia mkapata kwamba ulitoka kwa nabii anaitwa Muhammad. So kama ulitoka katika nabii Muhammad, vitabu zake mkizisoma zinamwambia kwamba Muhammad mwenyewe ndio alisema kwamba hii maneno ya Mungu alipewa na Mungu ndiye alipeana through malaika Gabriel. Same same na katika Ukristo pia sisi tukizaliwa, because wazazi wetu tulipata wakiwa wanaabudu katika Christianity wakifuata hii injili ya Yesu Kristo, na maandiko yake inasema kwamba Yesu Kristo naye yeye mwenyewe ndio alifanya kushuka na hayo maandiko.
Najua unanijibu kitu sijauliza.
Sasa
Nimekupa andiko, subiri, sijui nikuongeze mengine. Nikupa andiko kwenye Qur'ani ukasoma mwenyewe kwamba na hii dini ya,
ya Mungu.
hebu rudia tena, mfungulie.
Qurani 3:19. Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu. Nani alithibitisha kwamba hiyo ndio dini ya haki?
Qur'ani inasema,
Yes, Qurani inasema na iliandikwa na binadamu
hata kama iliandikwa na nani, sisi tunaiamini. Inasema na hii dini ya
ya Mungu, lakini iliandikwa na binadamu. Kwa hivyo binadamu ndiye ameandika akasema hii ndio dini ya Mungu,
subiri, hii dini ya Uislamu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu. Lakini ndio nasema imeandikwa na binadamu, si ndio? Na binadamu mwenyewe ndiye akasema hii kitabu hiki bila shaka ni kitabu cha Mungu.
sio mtu amesema, ni Mwenyezi Mungu amesema.
Wapi? Hii ni kuandika, imeandikwa
Sasa si Mungu alisema ikaandikwa
kupitia kwa nani?
kupitia kwa Mtume Muhammad?
Na si mtume tunaambiwa alikuwa hajui kusoma na kuandika. Nani ali?
Ndiyo, alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini alikuwa anajua kuhifadhishwa moyoni na kuyasema.
Na ikiwa ni hivyo,
Kwani Mtoto wako anajua kuongea akienda shule ama akiwa nyumbani kabla ya kwenda shule?
Anajua kuongea kabla aende shule.
Sasa mtume alikuwa anajua kuyasema maneno yale, kuhifadhishwa kabla hajaenda kufundishwa maneno hayo mengine, wananiambia kuandika na kusoma.
Na kwa hivyo yeye alikuwa baada ya kupewa hiyo kipawa, kuna wenye alikuwa anaongea na wao ndio waandike.
Ndiyo, anawafundisha wafuasi wake na wao pia wanaandika chini sasa. Ndio na sisi tuweze kuyakuta maneno haya tukajifunza. Swali langu sio nani aliandika Qur'ani. Swali langu ni wapi Ukristo ni dini kulingana na Biblia. Usianze kunifundisha Qur'ani imesema sijui mtume alitumwa sijui nini nini. Hiyo yote najua. Mimi nataka wewe uliacha Uislamu ukaenda kwa Ukristo, wapi Ukristo ni dini? Where Christianity is mentioned. Just tell us ni wapi?
Karibu, karibu sana.
Unajua katika
Karibu sana mzee wangu. Karibu, njoo usikilize, hata kuna kiti hapa. Kuna, usikae mbali, njoo usikize hapa. Usikae mbali.
kuja kuja ukaa hapa, naweza kuachia mimi ni kijana, naweza naenda. Sasa mimi katika maandiko ya Biblia sisi, because Biblia pia imeandikwa kupitia mitume kama hao wanafunzi wa Yesu. I think wengi wao ndio waliandika New Testament, na Yesu aliwaambia endeni mkahubiri, endeni mshapata Roho Mtakatifu, endeni katika mataifa mkahubiri Injili, na yote mwenye atakubali kufanya nini, kuokoka, mbatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So hapo ndio sasa umejua sasa ile kuabudu walianza kuhubiri, hapo ndio madhehebu yalianza kutokea. Unaona sasa ndio napata
Nimekuuliza nini? Nimekuuliza nini? Hebu mpe Qurani 6:6 126. Dan.
126.
Hebu sikiliza hilo andiko alafu msaidiane na huyu kaka. Brother Sam pia unaweza kuwasaidia kujibu.
Hujanipa nafasi, ningekuwa nishajibu. Naona namtatiza huyu.
Hebu msaidie kidogo. Hapa ni kusaidiana.
Naam, umemuuliza wapi Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia. Nami ningependa kujibu kwa haraka kwamba sisi hatuitwi Ukristo, tunaitwa Wakristo. Na sisi kama Wakristo tu wafuasi wa Kristo, wafuasi wa Kristo. Sasa ni kama mtu anayekuuliza wapi dini ya Kristo ama wapi wafuasi wa Kristo wanakuwa dini, ni sawa na yule ambaye amekuuliza wapi wafuasi wa Kristo wanakuwa njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Maana dini maana yake ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Sasa andiko linapatikana katika Yohana 4:14 6 inasema, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ili umfikie Mungu, njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu ndiyo dini. Dini ni neno la Kiarabu, Kiswahili hakitegemei. Kiswahili kinategemea lugha ya Kibantu na Kiarabu. Kwa hivyo katika Kiarabu unaposikia na kuambia dini, ametumia neno la Kiarabu, limetoholewa ikaja kwa Kiswahili aldini, maana yake njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yohana 14:6 inajibu hiyo ndugu yangu.
Kwa hivyo sasa wewe unataka kutuambia dini yenu inaitwa Kristo ama Yesu?
Naam, nimesema hivi, dini maana yake ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anayekuuliza dini yako ni ipi, ni sawa ambaye amekuuliza njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni ipi.
Yako ni ipi?
Sasa njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu mimi ni Kristo. Maandiko yanasema katika 14:6 Yohana, Yesu anasema sisi Ukristo ni tabia yetu. Sisi ni Wakristo, sisi si Ukristo, sisi ni Wakristo. Hata Qur'ani inathibitisha, Qur'ani inathibitisha. Ukristo ni tabia yetu. Ni tabia yetu. Usitaki nitamke mambo mengine, nataka kutamka yale ambayo yanatoka ndani mwangu. Hebu nisikize mwenyewe. Nimesema hivi, sisi ni Wakristo, hata Qur'ani inathibitisha sisi ni Wakristo. Ukisoma Qur'ani inathibitisha kuna wafuasi wa Masihi Isa. Qur'ani inatambua kwamba kuna dini inaitwa Wakristo. Qur'ani inatambua, Biblia inatambua. Naam.
Ni kweli Mwenyezi Mungu anatambua kwamba Wakristo hapo, lakini anajua walijiita. Soma 5:82 tu nimalize hapo.
582. 582
Na hilo andiko.
inasema hivi: hakika hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Naam, sasa nisomee 5:14.
Naam, 5:14. 5:14 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha mpaka siku ya Kiyama.
Kwa hivyo Qur'an imesema vizuri kwa wale waliofanya nini?
Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Kwa hivyo waliojiita ama waliosema sisi ni Wakristo, ni Mungu aliwaita ama ni wao waliojiita?
wenyewe wanajisemea.
Haya, na kule kwenye 82 tumesikia kwamba walioko karibu sana kwa urafiki na Waislamu au waumini ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hebu rudia tena.
85.
Mwenyezi Mungu anajua anachokisema vizuri sana. Sio kitabu cha kubahatisha hichi. Hebu sikiliza.
Naam. 82. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
Ni wale wanao
sisi ni Wakristo.
na wao wanasema wewe ni
Mimi ni Mkristo.
kwa hivyo dini yenu inaishia kwa mdomo yenu kwamba nyinyi ni Wakristo, ninyi ndio mliojiita. Mungu akasema hao waliojiita Wakristo ndio anazungumzia hao sasa, kwa kuwa mlijiita. Tena ukisoma Biblia ndio inaharibu zaidi, inasema mliitwa na wapagani wa Antiokia Wakristo, katika maelezo ya Imprimatur ndio inasema hivyo. Maelezo ya Imprimatur ukisoma Matendo ya Mitume 11:26 inasema vizuri. Brother sasa anasema naijua hiyo. Asante sana. Sasa brother, rudi kwenye Uislamu tukufundishe dini. Wewe ulienda kule, ulikuwa hivi, ulipoingia katika Uislamu ulitamka shahada? Uliingiaje kwenye Uislamu?
Umejua niliingia na
Ulipitia mlango wa mbele ama wa nyuma?
kupitia mlango wa mbele.
Uliingiaje katika Uislamu?
Nilikuwa umejua sasa wale wakubwa wangu nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa Waislamu. Walikuwa Maoria. So wao ndio walini introduce, nilikuwa naendanga na wao. Sasa ilikuwa ndio niko kwa ile process, hata walikuwa na washanibukia niende ifike mahali penye inafaa niende madrasa. Na walikuwa wamenibukia kachora.
Kwanza ulisilimishwa.
Kusema hiyo mambo na dua hizo sikuwa nimefika hiyo kiwango bado.
Sasa mimi naona hivi, wewe bado hujakuwa Muislamu. Wewe
Mimi ni Mkristo.
wewe ulikuwa Mkristo
So damu yangu ilikuwa ngumu, damu yangu ilikuwa mzito sana because wakati niliona pale ile yani kubehave, yani venye watu wana behave kuingia pale kufanya hiyo mambo ya kunawa, kufanya nini, kuosha.
na wewe hupendi kunawa.
So nilikuwa nashindwa kwa nini lazima tuende hiyo process yote kama ni kuabudu Mungu. Si mimi niingie tu church, msikiti na niabudu Mungu na nitoke niende. Alafu
Sawa. So unaona umeanza kuongea ukweli sasa.
ya pili, ile maombi nilikuwa naona tukiingia kuomba kama ni saa 7 na tuombe saa 10 na tuombe saa 3 usiku, ni same same maombi tu. Ni same same maombi tu yenye utaenda uongee saa 7 na same same maombi utaenda useme saa 10.
Shida ni kurudia.
Si ndio? Sasa nikaona sasa hii itanifaidi na nini?
Hata Yesu alikuwa anarudia. Yesu alikuwa anarudia. Hebu tusomee kwanza katika Mathayo 26:39.
Mathayo
Yesu alikuwa anarudia. Hebu anza hapo 30 na anza 36.
26:39
Anza 36.
36. Naam.
Shida ya huyu ni kunawa. Kwa hivyo wewe mambo ya kwenda chooni hata ulikuwa hutaki, mambo ya ukisikia maji baridi hutaki.
Sio hivyo.
Unatembea na katisho kwa mfuko.
Sio hivyo. Kulikuwa na mambo mingi sana. Umejua sasa kama sisi tunaamini ya kwamba one of spiritual darkness katika dunia, one of them ni jini.
Haya, hiyo topic nzuri tu. Naomba usimame maana naona wananchi wameshafika. Alafu tunaombeni mje upande huu ndo tuweze kupata mwangaza huku. No, tunaomba mje huku. Njoni huku tu. Raia wema. Ndo tuweze kumsikiliza huyu kaka hapa. Haina shida, kama unataka kukaa njoo ukae hapa mbele. Kaa hapa. Kijana kaa hapa. Ukiona mtu wa chai mwambie akuletee, sawa? Wewe unahudhuria kila siku, si ndio? Asante. Ni Mkristo lakini.
Jana muungwana sana.
Sasa
Sasa ni hivi.
sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa kwamba majini.
Kabla ya kwenda kwa majini, subiri kwa majini. Hebu msomee, njoo huku msomee.
Naam. Kitabu ni Mathayo 26:36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ati Yesu anawaambia ketini hapa hata niende kule.
Nikaombe
Ndio.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Naam.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndio.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Endelea.
Inazidi kusema, walakin si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Kwa hivyo ameomba nini?
babangu, kama ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, na si kwa mapenzi yangu bali ni mapenzi yako jinsi utakavyo wewe.
Ndio. Na Mungu alikuwa anamsikia.
Mungu alikuwa anamsikia.
Endelea.
Inazidi kusema, akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Ndio.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Ndio.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Endelea.
Akaenda tena mara ya pili.
Akaenda tena.
Mara ya pili
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Bado anaongea mambo ya nini? Kikombe, sawa?
kikombe, yes,
Ha? Endelea.
Naam. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Ndio.
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
Kwa mara ya tatu akaomba kwa maneno,
yale yale
ina maana alikuwa anarudi.
alikuwa anarudia.
Na Waislamu wakienda wanarudia nini?